Ni kujitia moyo haya
Simba ndo kiboko ya Simba, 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 Simba ndo kiboko yao.
na unavyokuwa una nani, unavyokuwa unafanya kazi kwa bidii utafika mbali sana.
Simba, Simba.
Sheikh.
Kijana, unataka kulikata? Wewe kijana wewe. Habari yako kijana?
Ao, karibu sana, karibu karibu sana, Bwiga vipi?
Ah, mzee Bwiga.
Karibu tu.
Ah, bwana, asante, asante, asante.
Ndio nzuri sana.
Bwana, habari za siku mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba, habari za siku
Bwana, sijambo. Bwana, tunamshukuru Mungu.
mko ila siku nyingi umenigaya,
Tupo. Sehemu penye mataa kule. Ah, sio kukugaya.
umenigaya. Karibu sana.
Asante. Hey, mama zangu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Mama, imekuwa miaka sasa.
Nakwambia imekuwa miaka acha.
Ndio.
Eh, marahaba za leo.
Mama, shikamoo. Jambo, habari za siku?
Nzuri kwema.
Za kupotea mama.
Nzuri.
Pole na kazi.
Asante, karibu.
Asante dada.
Za safari. Oh, kwema.
Nakuona umeshapendeza dada yangu.
Za siku vipi?
Bwana, tunamshukuru Mungu.
Eti?
Naona maji mekundu haya yanakufanya unawili nawili mama.
Ah, ndo tunazidi kukomaa kawaida.
Na nyanya karibu pale.
Eh, sana.
Karibu sana.
Samahani bwana mzee.
Karibu sana.
Zimekuwa siku bwana, kama kawaida. Nikisikiaga tu lazima nije.
Wamekuja kunisaidia saidia hawa wengine hao, unaona wanafanya kama hawataki.
Ndio.
Hivyo hivyo kijana wangu mpya
Mpya huyo. Mpya. Sawa sawa. Bwana mzee, samahani. Nikisikiaga kitu lazima nije.
Kama kawaida.
Kuna kitu kimenichanganya. Mzee, nimesikia kule ukisema kwamba wewe, yani tarajio lako au matakwa yako unatamani Mkristo na Muislamu wote wasali sehemu pamoja. Hivi ni kweli au ni maneno ya watu tu?
Unajua tatizo lako we moja, unataka sitaki, nataka sitaki. Matokeo yake sasa ndiyo haya, unapoyasikia kule unakuja. Hawa wao afadhali wapo tu, lakini kuwakuta hata wanajali wala hawaniulizaji maswali wakati mwingine, ingawaje ni majirani.
I say. Mzee.
Sasa wewe unapita katika shughuli zako, lakini haya yanakusumbua. Tatizo lako ni mfuatiliaji wa polepole. Kumbuka kifo hakina tarehe, na haya tunayofanya kwa sababu ya nini? Ya kifo. Sasa unaenda ka polepole, tunaokoka kwa sababu ya kifo. Unaona? Sasa hilo ni kweli, Mungu akijalia watu wakielewa, yani hii tofauti ya Uislamu na Ukristo isiwepo tena kabisa katika dunia hii.
Duniani hapa.
Duniani hapa, kwa sababu kumbe haya tuliyofanya kwa ajili ya ujinga, lakini baada ya muda mfupi, si elimu unaona inavyokwenda haraka. Sekondari si hizo hapo, zamani zilikuwaga wala hatuzijui. Baada ya muda mfupi, Mkristo na Muislamu tusali pamoja.
Komesha hii. Unataka kumaanisha sisi wote binadamu unataka tumwabudu mtu huyu huyu Mungu anayeitwa Allah wa huko Arabuni?
Hivi unafikiri hapo kuna tatizo gani sasa?
Ah, tatizo lipo.
Haya mambo ni lugha tu. Kwa mfano kama hii ala unayesema eti aitwaye ala. Kwanza hii aitwaye ala tutakapokuwa tumeungana tutaibadilisha, sio aitwaye yule ala ndiyo Mungu. Sasa huyu Mungu ana jina lake. Tutakapokuwa tayari tumekuwa marafiki, tumeondoa ule uadui tayari, hata tutakuwa na namna yake, ufahamu wetu utapanda kulikoni sasa hivi watu wanaenda kuabudu na kurudi, kuabudu na kurudi. Mnaposikia ala mnashangaa, lakini ni lugha tu, ndio Mungu yule yule.
I say. Ina maana kwamba mzee, unamaanisha kwamba sasa wale Wakristo na Waislamu watakapokwisha kuungana sasa ndio
Na Waislamu. Ndio Mungu wa kwanza.
Na sisi tumfuata Yesu. Eti.
Unajua haya mambo
Ndio.
ndio maana mimi nasema kwamba hakuna muda mrefu sasa hivi ni siku za maendeleo. Hivi kweli hili swali ina maana wewe mama unajua Yesu Kristo ndio Isa?
Ndio.
Unafahamu hilo? Aha. Na wewe?
Hapana.
Wewe hujui. Na ndio maana wanasema kwamba mnasemaje, tumfuate Yesu, kwa sababu mnafikiri ni vitu vingine, ni kwa sababu elimu haikutolewa vizuri. Lakini sasa kitu ambacho mimi leo ningependa tukiongelee, Na ndicho ambacho msingi hasa wa kushindwa kujua Mkristo ni nani, Muislamu ni nani. Matokeo yake kunakuwa na uadui. Sasa huu uadui huu sio uadui ambao ni wa kubumba. Huu uadui ni wa tangu mwanzo. Sasa mwanzo wake ni nini? Unaweza ukajua uadui wa Qur'ani na Biblia mwanzo wake?
Hapana.
Ehe. Na huu ndio mwanzo. Yaani watu mnaenda tu Ukristo, sijui mnaitaga kanisani huko, ni vitu ambavyo ndio maana sisi Waislamu tunashangaa kanisani huko, eti huko ndiko kuna Mungu, eti sijui namna gani. Mnaenda tu bila kujifunza, hamjui chochote. Sasa kwa sababu elimu sasa hivi tunaitafuta nayo ni kubwa, hii haitachukua muda kuweza kujua kwamba Yesu ndio Isa na Isa ndio Yesu, Qur'ani ndio Biblia. Sasa na Biblia ni vitu gani? Sasa hivi vitu mnakuwa hamvijui. Mimi napenda kuambia hivi, Qur'ani na wahubiri wao ndio wameleta matatizo. Qur'ani haina matatizo, ila wale wahubiri ndio wanaoleta nini? Matatizo. Haya mambo sana sana wahubiri ndio wanaoyazusha. Ugomvi wa Qur'ani na Biblia umetokana na ugomvi wa wazungu na Waarabu. Wazungu na Waarabu walishagombana miaka mingi iliyopita. Matokeo yake hata walipokuwa hizi imani zimeingia, walianza kuchanganya watu wenye imani ya Ukristo na imani ya Uislamu, wakaanza kutengeneza maugomvi. Lakini ugomvi wao ni siku nyingi. Nakumbuka kuna ugomvi mmoja mkubwa ulikuwa kati ya Wakristo na Waislamu. Tena wale Wakristo wa Italia wale wanaoitwa Katoliki. Wakatoliki wakaita ile vita Crusade, yani vita vya msalaba. Waislamu nao ili kuonesha kwamba sijui ni nini, sijui ni Mungu, sijui ni kutia nguvu katika vita, wao wakaita jihadi. Kwa hiyo vita vile ni ugomvi wa wao kwa wao. Lakini Qur'ani na Biblia ukiangalia, hawa wazungu hawakutaka Biblia iweze kukusanya na Qur'ani ndani. Lakini Mtume Muhammad ni mtume kama mitume wengine. Ni ugomvi wao tu, wakasema kwamba sisi hilo li Muhammad kwa sababu ni Mwarabu, asingekuwa Mwarabu wangemweka kwenye Biblia. Lakini yule ni mtume kama mitume wengine. Hawa Waarabu nao kwa sababu wana ugomvi na nani? Na wazungu. Kwa kuona hivyo wakasemaje? Hapana, na sisi tumepata mtume wetu, na sisi atakuwa wa kwetu, na hilo li Yesu lao. Tena sasa Qur'ani haisemi vibaya, ni wahubiri tu ndio wanaomsema vibaya Yesu. Wengine mpaka leo Waislamu kusikia Yesu huwa wanaona kama kinyaa, kumbe ni wahubiri wao. Mimi nilipoyagundua haya nikasema kwamba mimi nitamfuata Muhammad, nitamfuata Yesu Kristo, kwa sababu wote ni kitu hiki kimoja. Na kwa sababu mimi niliyagundua haya, nikasemaje, nishauri na wenzangu, maana huwezi kwenda mbinguni bila kuwa na Yesu, lakini bado huwezi ukawa na Yesu bila Uislamu ukaenda mbinguni. Haiwezekani. Hivi vitu viwili vyote lazima viende sambamba. Kwa hiyo ndio maana mimi ninapoona watu wanaenda kanisani hawataki Uislamu, wanaenda misikitini hawamtaki Yesu. Ndio maana mimi huwa naona yani tufanye jitihada watu wajue Uislamu ni nini na wajue Yesu ni nani, maana Yesu ndiyo njia. Uislamu ni tabia iliyomo ndani ya njia hiyo.
Aisee mzee, sisi hatukuwa tuyajui kabisa. Kuanzia hapo ninaenda kufanyia kazi. Basi twende tukafanye mambo mengine.
Haya, sisi mimi ndo namaliza hivi.
Tukafanyie kazi.
Huu ni mpango na ndani ya muda mfupi itakuwa hivyo.
Haya. Haya,
Na nyie kafanyeni kazi jamani.
Haya.
Haya, haya.